Iqra FM.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linawakumbusha kuwa mwezi mwandamo wa Ramadhani tunautarajia mnamo tarehe 18 Februari hii itakuwa ndiyo mwezi 29 Shaaban. Tunautarajia tarehe 18 Februari, mwezi 29 Shaaban. Ukiandama tarehe 19 tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haukuandama tutakamilisha tarehe 19 ambayo ni mwezi 30, na Ramadhan itaanza tarehe 20 Februari insha Allah. Na kubwa ambalo tunalisisitiza, subirini taarifa kutoka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Lenyewe lina kamati maalum ya kufuatilia mambo ya mwezi kwa kushirikiana na nchi za Afrika ya Mashariki, Zanzibar na Kenya kule. Tunashirikiana nao wote, na tunapothibitisha taarifa, Mheshimiwa Mufti anatoa idhini na taarifa hizo wanatangaziwa Waislamu. Na ieleweke wazi kuwa msimamo wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania la kuzingatia matalii ndio msimamo ambao hata Saudia wanaufuata.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Hata Saudia wanafata msimamo wa kuzingatia matalii. Mwezi Mei mwaka 2017 ulikuwa ni mwezi 29 Ramadhani, na Saudia hawakuona mwezi, wakatangaza kukamilisha mwezi wa Shaaban kisha kuingia ndani ya Ramadhani. Ile dhati ya kutangaza hivyo maana yake kuwa wanazingatia matali. Mwezi Machi mwaka 2023 sawa na mwaka 1444, ile ilikuwa 17, 1438, 23, 1444. Mwezi 29 Shaaban mwezi haukuonekana Saudia, na wao pia wakakamilisha 30, kisha ndio wakaingia ndani ya Ramadhani. Kwa hivyo msimamo wa kuzingatia matali unaofuatwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wakishirikiana na ofisi ya Mufti Zanzibar, lakini kadhalika ofisi ya Mufti kule Kenya. Huu ndio msimamo wa wanazuoni wengi, na hata hau Saudia pia ndio msimamo wanaofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.